Tatizo moja ambalo limetokea ni kwamba kuna baadhi ya halmashauri zinaficha taarifa za wagonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo ndio maana kwa kuogopa kutumbuliwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema wakuu wa wilaya na wakurugenzi ambao kutakuwa na njaa, kipindupindu na madawati atawachukulia hatua. Kwa hiyo matokeo yake watu wamekuwa wakificha taarifa, na inasikitisha kwamba unakwenda katika hospitali unakuta wagonjwa wa kipindupindu wamechanganywa na wagonjwa wengine. Hili suala sio tu suala la kukiuka maadili, lakini ni sawasawa na mauaji, ni kosa la jinai. Na ndio maana nataka kupitia kwenu kuwatahadharisha viongozi na watendaji wote wa halmashauri kutoa taarifa za wagonjwa wa kipindupindu. Kutoa taarifa inatusaidia, lakini pia inaisaidia mkoa na halmashauri kupanga jitihada mbalimbali za kuchukua hatua. Kwa hiyo utoaji wa taarifa za kipindupindu sio suala la hiari. Hata kama halmashauri haina mgonjwa wa kipindupindu, anatakiwa kutoa taarifa kupitia mfumo wa Integrated Disease Surveillance and Response.